Ya uongozi, na kama kuna shida ya uongozi, lazima yule ambaye amepewa majukumu ya kuchukua uongozi ajukumike, ajitoe, aachie mwenye ambaye ana uwezo ama ana nia ama anataka kuendelesha ama kuboresha huduma ya afya. Na pia tusisahau kwamba tunapoongea juu ya waziri kuna majukumu yale ambayo magavana wako nayo. Basi wale ambao wanasema ajizuru, pia tunataka kuona wanaleta mchakato gani kuwahusu. Na pia ukumbuke haitaishia hapo. Tunataka kumuona kiongozi wa taifa anaongea nini, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na ruwaza, yeye ndiye alileta ile manifesto. Akasema nitaajiri mahudumu wa afya 20,000 kwa mwongo wangu ama mwaka wangu wa kwanza kazini, nitaboresha sehemu ya KEMSA, nitahakikisha kwamba kila Mkenya amepata bima, na akasema pia atahakikisha kwamba kila Mkenya atapata huduma ya afya anapohitaji kwa namna anayohitaji kwa under UHC. Basi yeye ndiye ana majukumu makubwa kwa sababu anasema.